Tutakuwa na siku 21 zilizotangazwa za maombolezo. Ninaombeni tuzitumie kuomboleza. Na kuomboleza maana yake si nyingine, ni kujitafakari maisha yetu na kuona namna ambavyo tutaweza kumwenzi jemedari aliyetutoka kwa kuiga matendo mema, ujasiri, ushupavu na kupenda watu wengine alivyotupenda. Tulipize kisasi cha kupendana wenyewe kwa wenyewe. Tujitahidi kuona upendo mkubwa miongoni mwetu kama ambavyo rais alitupenda sisi wote, tupendane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha maombolezo tutafakari hayo, na nilete wito kama mkuu wa serikali hapa, haitakuwa vizuri sana kuona watu tunaendeleza sherehe. Tukae, tutulie, tutafakari, tuangalie kila mmoja wetu namna gani atamwenzi hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Ametuachia mambo mengi. Tafakari utafanya kazi kiasi gani ili kuboresha ustawi wa familia yako na mchango kwa taifa hili. Tafakari namna gani utaimarisha umoja na mshikamano na utulivu wa nchi yetu, kwa wewe mwenyewe kutokumfanyia vurugu mwenzako yoyote, lakini kwa wewe mwenyewe kumpenda mwenzako. Penda jirani yako, penda ndugu yako. Pale ulipo na uwezo saidia mwenye mahitaji kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anafanya. Naomba tusikaribishe matendo ambayo hayaendani na maombolezo katika kipindi hiki mpaka tarehe 7 mwezi ujao. Tunaamini na naomba tuamini ya kwamba hayati Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli alikuwa rais wetu tuliyempenda sana. Alikuwa rais wetu, lakini haikumaanisha kwamba yeye ni mali yetu. Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mali ya Mungu na Mungu akaamua kumtwaa kwa wakati na majira yake. Mungu alitoa, Mungu ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.